Tunashukuru kwa wewe ambaye umekuwa ukitupa sapoti katika chaneli yetu ya YouTube, umekuwa ukifuatilia na kujifunza mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukielezea hapa siku hadi siku tukifundisha. Tunapatikana TikTok, Instagram, Facebook. Unaweza pia kuendelea kujifunza pale. Leo tuko na jengo hapa la ghorofa 9, na hili jengo mteja alituita tukamfanyia system za CCTV camera, access control, intruder alarm. Kama kawaida nilifika site nikaanza kukagua vifaa kama nilivyokuwa nimechagua, nikavikagua na kuhakikisha kwamba vifaa vyote vipo safi na vifaa ni vya kisasa kabisa. Hapa tulikuwa tuna kamera, tulikuwa tuna switch. Nilianza kukagua moja moja kuangalia kama modeli husika ambazo nimeziagiza ndio ambazo zilifika, kwa sababu nilikuja survey kwanza kabla na nikapendekeza aina ya vifaa na mteja aliitikia hilo, na vifaa viliagizwa na vilifika. Vifaa hivi ni vifaa vya kisasa, vinaweza vikasupport teknolojia ya hali ya juu ikiwemo human detection, ikiwemo face detection, ikiwemo vehicle detection. Nasema haya kwa sababu hivi vifaa vinakuwaga aina nyingi sana, na ni vizuri sana kuchagua aina ya vifaa na model kutokana na sehemu husika. Unavyochukua kamera labda mita 30, basi hakikisha unaifunga sehemu ya mita 30. Unavyochukua kamera mita 50, kaitumia kwenye matumizi ya mita 50. Unavyochukua NVR inayosapoti teknolojia kama hizo, manake pia hizo teknolojia una uhitaji nazo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha vifaa husika, yaani hizi vifaa kama kamera nini, usinunue tu kwa sababu eti ina bei au na nini na nini na nini. Lazima ununue kila kitu kutokana na mahitaji yake husika. Hakikisha kila kitu kiko perfect kutokana na mazingira. Basi niendelea kukagua vifaa vingine pale kama PoE switch na nini, hizo ni switch kwa ajili ya kuziwasha kamera. Nikahakikisha ziko sawa, zina uwezo wa AI, hata kama itatokea kuna kamera moja ina shoti, zina uwezo wa kubalance hizo voltage na zikaacha ku mambo ya short. Kwa hiyo tulianza kazi yetu kama unavyoona hapo. Tulianza kutoboa ukuta. Hizo ni waya ambazo nilikuwa nimezivuta siku za nyuma, nitakuonyesha kwenye video zijazo. Nilikuwa nimezivuta siku za nyuma kutoka ghorofa ya 9 mpaka ghorofa ya kwanza na chini ground. Kwa hiyo tulikuwa tumeshazitandaka waya zetu hizi na waya tulihakikisha zile ni kopa kabisa, pure copper, kwa sababu ukichukua waya ambazo sio kopa zina tabia ya kuja kutengeneza majivu. Kamera tulifunga za kisasa kabisa ambazo ukitembea kama hivi kuna giza, unapokatiza tu kona unaiona kamera yenyewe ina detect motion na inawasha taa kama hivyo. Tulifunga kamera zote, floor zote mpaka juu. Hii video ni ndefu, nimeamua kufupisha ili angalau uone. Na baadaye tulianza kutesti system yetu, tulitesti kuhakikisha kamera zote ziko sawa. Tukawasha screen kama unavyoona pale, iko safi kabisa, system ipo sawa. Basi nikaselect kwa ajili ya kwenda upande wa HDMI ambao nilikuwa nimechomeka kebo yangu ya HDMI kutoka kwenye screen, kutoka kwenye NVR. Kamera ziliwaka kama hivyo, mpangilio wote, floor zote zinaonekana vizuri, tukapangilia kwa majina, kila kitu. Kazi ilitoka safi kabisa, kazi ya kupendeza. Kamera ni za quality. Hiyo ni usiku. Angalia kamera zina uwezo wa kudetect human kama unavyoona, kudetect vehicle, kudetect motions ambazo zinakuwa zina pass. Hiyo inakuwa rahisi kwangu mimi kutafuta tukio au nini. Usiache kututafuta kwa namba 0768 55 56 58. Tutakuja site kwako, tutakufanyia survey, tutakufanyia kazi nzuri. Asante sana.